Ukaguzi maalum kwa ajili ya magari ya shule. Sidhani kwamba itakuwa inapendeza mnapokuwa njiani mna watoto wetu wanaenda mashuleni, wanawahi vipindi, alafu sisi tunasimamisha magari yenu kufanya mazoezi kama haya, kwa sababu ukitaka kukagua gari kwa ufasaha na kubaini matatizo kwenye gari haichukui chini ya dakika ngapi? Chini ya dakika 5 mpaka 10. Dakika 5 mpaka 10 ndio mtu anaweza akalikagua gari akajiridhisha kwamba gari kwa katika hali nzuri. Sasa tukisema tusomeshe magari barabarani wakati mnatembea mko na wanafunzi, sisi kwa upande wetu jeshi la polisi tunaona kwamba itakuwa ni usumbufu kwa watoto wetu ambao wanafanya nini? Wanawahi kwenye masomo. Lakini chukulia kwamba tunakuta gari yako njiani kule ambalo pengine halistahili kutembea, tutawashusha watoto njiani, si ndio? Bado tutakuwa tumeleta adha. Ndio maana tukaona kwamba zoezi hili lifanyike siku ya Jumamosi au siku ambayo hakuna masomo. Sasa siku nzuri tukaona ni siku ya Jumamosi. Tunaamini Jumapili watu wengine mnakuwa na pilika pilika zingine, lakini tukaona siku ya Jumamosi kama leo ni siku muhimu sana. Lengo kubwa ni kubaini na kuona kama magari yetu yako katika hali nzuri ambayo inaweza ikatembea barabarani bila kuleta matatizo yote njiani. Hivi ni vyombo vya moto. Tunaamini kwamba pasipo kuvikagua vyombo hivi, baadhi ya wamiliki wa vyombo kama hivi wanakuwa wanaona uvivu au wanakuwa na ile tamaa ya kifedha. Utamwambia we dereva, anakuambia nenda kidogo, ngoja tujisogeze sogeze, si ndio? Mwisho wa siku gari ikija kupata matatizo kama madhara barabarani, labda yaliyotokana na ubovu, labda breki hazifanyi kazi, utakayepata shida zaidi ni wewe, si ndio? Mhakikishe kwamba magari yenu mnavyokuwa mnaendesha, mbebe idadi ya wanafunzi ambayo inaruhusiwa, mwendeshe magari yenu yakiwa katika hali nzuri ambayo ni ubora mnaotakiwa, kwa maana kwamba ya uzima, mifumo yote mwe mnaikagua. Lakini kwa siku ya leo tutaikagua na kuwapeni nyie mkawaambie zile sehemu ambazo zinatakiwa kurekebisha na yale makosa madogo madogo au makubwa ambayo yatapatikana kwenye magari yenu muweze kuyafanya nini, waweze kuyarekebisha. Sawa? Nitamshangaa dereva ambaye tumetoa gari lake labda namba na kumwambia arekebishe gari hilo, anaenda kuweka kibao cha bandia ili Jumatatu aweze kumfurahisha bosi wake. Sawa? Dereva huyo mimi nikimpata, neki ya kwanza nitamweka mahabusu. Sitakubali kumwacha. Nitakuweka mahabusu na nikikutoa pale mahakamani.
Mimi ukaguzi naona ni mzuri tu, kwa sababu bila ukaguzi mara pengine barabarani kuna kujisahau. Kwa hatua iliyofanyika sio mbaya, mimi nimependa, na kama Mungu akijalia, ningependa hata polisi waendelee na ukaguzi kama huu, kwa sababu kuna magari ambayo mengine sio mazima barabarani, yanaweza katuleteshea ajali na wengine tukapata shida kupitia hayo magari mengine. Kwa mimi naona ni vema tu.
Kwa kweli ukaguzi umeenda vizuri na unatakiwa, kwa sababu hivi vyombo vinabeba roho za watu, na bila ukaguzi kazi haiwezi kaenda nani, haiwezi kafanyika vizuri. Yaani unapofanyika ukaguzi manake wanatufanya kwamba vyombo viwe katika hali ya usalama kila wakati. Sasa kuna wakati huwa madereva tunajisahau au wamiliki, hasa wamiliki. Dereva anaweza nikaeleza kwamba gari ina tatizo fulani, lakini mmiliki asilichukulie umuhimu. Lakini kwa ukaguzi namna hii, kwa sababu inakuwa imetoka ni nguvu ya serikali au mamlaka, kwa hiyo inalazimisha kwamba chombo kiwe katika hali ya usalama kila wakati.